Naam, toka Taita Taveta, mpenzi mtazamaji, tuelekee kule Pokot ya Kusini ambako wazee wa jamii ya Pokot walikutana eneo la Masol, eneo bunge la Pokot ya Kati, ili kujadili vurugu za kisiasa zilizoshuhudiwa humu nchini, wakielezea wasiwasi wao kuhusu maandamano ya vijana chini ya uongozi wa mzee Samuel Kamar. Wazee hao walisisitiza umuhimu wa kuwepo utulivu wakati huu ambao vijana wanaitaka serikali ya Rais William Ruto kuwajibika vilivyo. Mwembe Weru anatuarifu.
Mamia ya wakazi wa jamii ya Pokot walikusanyika eneo la Masol huko Pokot ya Kati, wakiwa pamoja na wazee wa jamii hiyo ambao waliongoza maombi ya kutafuta amani nchini Kenya. Chini ya uongozi wa Mzee Samuel Kamar, walisisitiza umuhimu wa umoja na kulaani vitendo vinavyoweza kuleta ghasia miongoni mwa vijana na taifa. Mzee Kamar alionyesha wasiwasi wao kuhusu maandamano yanayoendelea nchini, akisisitiza umuhimu wa utulivu wa kisiasa na maendeleo ya kiuchumi chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Maombi ile iko sahihi ni sisi tumeona ile mambo ya juzi, maandamano ya juzi, kwa sababu watoto walisema ati tunalalamika mambo ya finance, kuja hapa kusanyana wote na kusema Mungu wapoeshe hii maneno.
Kuhusu hali ya kisiasa nchini, wazee hao walielezea wasiwasi mkubwa kuhusu jinsi hali hiyo inavyoathiri maendeleo na utulivu wa Kenya. Walisisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa katika kutatua mizozo kwa njia ya amani. Ujumbe wao ulisisitiza umuhimu wa kila mtu kufanya kazi kwa utulivu na ushirikiano ili kuleta amani na mafanikio kwa nchi.
Ya kutaka kuharibu hii serikali ambayo tulitafuta kwa nguvu, tunawakemea kwa sababu sasa inavyoonekana ni kwamba sisi juzi tulikuwa nafikiri hii ni mambo ya finance bill, lakini sasa imeonekana kwamba hii ni njama ya kutaka kupindua hii serikali ambayo iliwekwa na wananchi. Kwa hivyo tumekuona ya kwamba labda kuna baadhi ya watu ambao wametumia vijana wetu.
Mkazi wa eneo hilo, Margareta Cheyech, aliwahimiza vijana kuweka kipaumbele amani na kuepuka vitendo vinavyoweza kusababisha ghasia. Mkutano ulihitimishwa kwa wito wa pamoja kwa kufuata sheria na kuheshimu uongozi ili kulinda utulivu na mafanikio ya taifa.
Ya kwamba vijana wetu waweze kutuliza hiyo pressure ambayo vijana wako nayo, tuweze kuongelesha watoto wetu ili waweze kuelewa ni nini kinaendelea, sababu wanapofanya kitendo kama hicho maisha yanapotezwa, watoto wetu wanakufa kwa njia ambayo haieleweki na kwa njia ambayo haistahili. Kwa hivyo vijana wa nchi na waheshimu na nawaomba ya kwamba tuweze kutuliza boli, mambo yataenda vizuri, uchumi itakuwa vizuri, na rais atasikia maombi yetu kama vijana na nchi itaenda kwenda mbele. Kwa hivyo nashukuru sana nyinyi viongozi ambao mmetoka kule juu kwa ajili ya sherehe ya siku ya leo. Asante sana.
Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.